Tarehe 12 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika majira ya saa 4 usiku pale nchini Sudani, tunatarajia kwamba mchezo mkubwa kabisa utapigwa kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal pale nchini Sudani, mchezo ambao utakuwa na umuhimu kabisa kwa Tanzania na kwa timu ya Yanga Sport Club kwa ajili ya kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ndani ya msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025. Lakini pia vile vile kocha mkuu wa timu ya Al Hilal na huyo pasi mwingine bali ni Ibenge amesema kwamba timu ya Yanga Sport Club ni timu ambayo ni nzuri sana na anatarajia kwamba itafuzu katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Haya maneno aliyatoa wakati ambapo alikuwa anaongea na mass media, nikimaanisha kwamba vyombo vya habari, kabla ya mchezo kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya Al Hilal. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na wachezaji mbalimbali wa klabu ya Yanga Sport Club ambao wameonekana katika mazoezi huku wakiwa wanajadiliana sana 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 kuhusiana na umuhimu wa mchezo huu hapo hivyo. Ikumbuke kwamba katika msimamo wa kundi A, timu ya Al Hilal ana jumla ya alama 11 mkononi, timu ya MC Alger ana alama 5 mkononi, timu ya Yanga Sport Club ana alama 4 mkononi, na wa mwisho kabisa mkiani ni TP Mazembe ambaye ana alama 2 mkononi. Kwa hiyo kwa mfano kama MC Alger akaja akamfunga TP Mazembe akafikisha alama 8, wakati huku Yanga Sport Club akaja akafungwa, atabakia na alama zake 4. Hivyo basi atakuwa moja kwa moja tayari ameshatoka katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Kwa hiyo dua zetu zote ni kwamba TP Mazembe aweze kutoka sare au aweze kumfunga MC Alger, halafu kwa upande wa pili Yanga Sport Club aweze kumfunga timu ya Al Hilal, au kama Mungu akisaidia mambo yawe mazuri waweze kutoa draw. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kuelekea mchezo mkubwa kabisa kati ya timu ya Yanga Sport Club dhidi ya timu ya TP Mazembe kwa kuachia maoni yako hapo hivyo.